And 3 when I was in hospital.
Tobias Chanji, KTN.
Watu kadhaa wamejeruhiwa huku magari yakiharibiwa baada ya kundi la wahuni wanaodaiwa kuandamana na wanasiasa kuzua vurugu katika mazishi ya aliyekuwa mkuu wa chuo cha anuai cha Kakamega katika kijiji cha Mukoyani, eneo bunge la Ikolomani, kaunti ya Kakamega. Mmoja waliojeruhiwa alidungwa kisu mkononi na kukimbizwa hospitali akiwa anavuja damu, huku mazishi yakisitishwa kwa muda, kama anavyosimulia mwanahabari Violet Auma.
Mazishi ya aliyekuwa mwalimu mkuu wa chuo cha anuai cha Kakamega Caroline Khamete yaligeuka ghafla na kuwa uwanja wa siasa chafu na vurugu. Hapa makundi mawili yanayodaiwa kuwa ya Gavana Fernandes Barasa na mwakilishi wa kike kaunti ya Kakamega Elsie Muhanda yakikabiliana. Kwa hasira, viongozi wa kanisa waliamrisha gari la kubeba maiti kuondoa mwili huo wa marehemu haraka na kwenda kuzikwa kabla ya wahuni kulivamia gari hilo.
Hapa si pahali pa kupigana, hapa si pahali pa kupimana, hapa ni pahali pa huzuni.
Kizaazaa hicho kilianza muda mfupi baada ya mwakilishi wa kike kaunti hiyo Elsie Muhanda kupewa nafasi ya kuhutubia waombolezaji.
Sioni kabisa hiyo kifo imetokea namna gani. Story ile tunapewa hailingani na vile mambo imeendelea.
Kwa nini imechukua hiyo muda yote kuestablish kwenye simu ya Caro iko mpaka saa hii?
Familia ya marehemu inataka ukweli ujulikane na haki itendeke.
Alikuwa na stress pia, watu wanamtishia maisha.
Unaona, the church cannot give me opportunity to eulogize mtoto yangu. Signs of corruption. I'm saying I'm naked.
Kwa upande wake, Gavana Fernandes Barasa alikosoa vikali kanisa lililoendesha mazishi hayo, akilishtumu kwa madai ya kupendelea upande mmoja.
Nimeambia county government wahakikishe kwamba wamefanyia mtoto yangu haki, wamlipe pesa zenye alikuwa anatafuta, watuambie alikufa namna gani, ni nani alimuua.
Matukio hayo yanajiri siku moja tu baada ya waziri wa usalama Kipchumba Murkomen kuonya wanasiasa dhidi ya kutumia wahuni kuvuruga mikutano ya umma kufuatia shambulizi dhidi ya seneta wa Vihiga Godfrey Osotsi mjini Kisumu. Violet Auma, KTN.
Tunaendelea kutazama taarifa za